Hatuwezi sema tu ati tunapigia makofi, tuta support hii na hatujui iko na nini. Kitu ingine nataka kuomba, tumeona hizo BBI leaflets ambazo zimeletwa hapa Nyandarua, zimeletwa tu sehemu kidogo sana ya Nyandarua, na hii BBI si Nyandarua peke yake, BBI ni ya Kenya mzima. Tuletewe hiyo BBI complete, hiyo booklet for complete, ndio tukijua Nyandarua iko na hii, tujue Nyanza wako na nini, tujue Meru wako na nini, lakini tusidanganywe kwa macho na hizo vikaratasi dogo dogo. Wacha tuletewe the whole BBI. Ama sisi tunasema hivi, tukiongea maneno ya wheelbarrow tunasema you can become anything as long as you start small. Sawa sawa, uanzie pale chini, Mungu anakuinua, unainuliwa step ingine, unaenda juu, unainuliwa step ingine, unaenda juu. Na sisi sote tulianza pale chini kama mahustlers. Sawa sawa. Kwa hivyo tunasema ule mtu mdogo aheshimiwe, na ndio tunasema sisi maneno ya hustler tunaanzia bottom up, lakini sio kwanza tunajitafutia viti pale juu alafu tunafikiria ule mtu mdogo. Mama boga apewe heshima, mwana boda boda apewe heshima yake, mkokoteni wapewe heshima yake. Kila hustler is important, kila hustle is important. Na hapo hatutoki, hatung'atuki ng'a. Sawa. Na hiyo Nyandarua inaongea. Sisi tunaheshimu rais. Alikuja hapa injinia akasimama, na kumbuka hata watu wengine walikuwa juu ya manyumba, akasema munichague yangu 10 na mchague huyu kijana 10. Juzi alisema ati tusisikilize wakora wakitupatia direction. Sisi hatusikilizi hao. Yeye ndio alikuja akatuambia. Kwa hivyo sisi tulimsikia na masikio yetu na tukamuona na macho yetu vile alituambia yake 10, ya Ruto 10, au wakora wengine wakwende kwao, hatutaki kuwasikia. Ingine, thank you. Ingine, sisi tuna akili timamu ya kujiamulia tunataka nini kama watu wa Nyandarua. Kwa hivyo tupatiwe nafasi tuongee yale yako kwa roho zetu.
And a young politician, but you are my mentor. And one thing I have learned from you is the issue of humility. Mheshimiwa Deputy Rais, we elected you in 2017 jointly with our president. We saw in the entire country, tukaona na macho yetu, that they took over your roles and they were given to somebody else who calls themselves a super minister. I never heard anywhere wewe ukijibizana nao, ulijitafutia kazi na ukaanza kusupport mahustler kwa sababu wewe ni mtu humble. And I want to say here in Nyandarua that William Ruto, as I look up to you as my elder politician, you are a paragon of humility. Wewe Mungu amekupea kibali. Tunaona mamissiles zinarushwa upande wako, but you have continued to be very humble. Na ile kitabu mzuri sana ya Bible inatueleza, when you humble yourself, God uplifts you. Na ndio maana Mheshimiwa Deputy Rais, the favor is upon you. Mimi nimeenda Kiharu this year over 80 meetings. Mheshimiwa Deputy Rais, I can confirm to you that you are the kingpin of Mount Kenya region. And I can confirm to you, you have 100% support from here, Mount Kenya region, from Murang'a, Nyandarua, and all the counties.
Na ya mwisho kabisa, sisi tunaheshimu rais wetu, na kama kuna watu wanamheshimu ni sisi tunajiita mahasla. Juu yeye alikuja Nyandarua akasema yake ni 10 na ya William ni 10. Kwa hivyo akisema tujipange, ana akisema tusipangwe na wakora wa kisiasa, sisi tunatii na tumekuwa tukitii. Vile alitupanga ya kwamba yake ni 10 na ya William ni 10, kwa sababu tunaheshimu rais wetu. Tumekoma hapo, tunangoja 2022 William Samoei Ruto ajipate State House ya Kenya.
We are being led by the Holy Spirit. Kanisa ikikataa kitu jamani. Wakati mwingine kanisa ilikataa tukajifanya kiherehere tukapitisha. Saa hii tunalia hatulii. Ile kitu ya maana watoto warudi shule. Na wazazi mpewe hafueni ya kulipa karo za shule kwa sababu last year hatukufanya kazi. Ni kweli ama ni urongo? Nasema madaktari ni watoto wetu ambao wamesoma. Na hao watoto wetu wanalia njaa, wanalia PPEs, wanalia mashida mingi. Mimi nasema hizo PPEs zinunuliwe na pesa zao walipwe. Kanatea? Mbere ya twarĩrĩrie kĩndũ kĩngĩ, kwanza hii maneno ambayo ni very important and very urgent ifanywe. There is no way we can have something ambayo wanaita BBI, wanasema ni ya kuleta Wakenya pamoja, ilhali saa hii Kenya is at its most divided time. We cannot have something and we sing about it and praise it while we are looking at danger head on.
Sasa nilisikia jana government spokesman akisema wale vijana walikuwa wanafanya kazi ya mtaani ya kuosha mtaro na kukata nyasi, na sisi tukaambia hiyo ni mzuri, sababu kazi ni nini? Tukaambia hata hii wheelbarrow itasaidia wale vijana wa kazi mtaani. Sasa sababu tulisema wheelbarrow inasaidia watu wa kazi mtaani, sasa nimesikia wamesema pesa ya wale vijana wa kazi mtaani hakuna, imekwisha, ati wale vijana warudi kwa zile kazi walikuwa wanafanya. Maya Ngai, no wĩcirie mũndũ arathiĩ gũtũgũta bara ena wĩra ũngĩ wa kũruta? Mareciria andũ acio maumĩte mawabici magathiĩ gũtũgũta bara. Lakini pesa ya kazi mtaani hakuna, unatuambia ati vijana warudi kwa kazi yenye walikuwa wanafanya. Ni kama hao vijana walikuwa wameacha kazi ya ofisi wakaenda kufanya kazi ya kazi mtaani ya kukata nyasi barabarani. Tuambie waache madharau. Na kama iko pesa ya BBI, hata pesa ya kazi mtaani waweke. Kama iko pesa ya kuhonga hawa ma MCAs, Bishop, kama ungekubali huyo mwalimu alikuita useless, ufikirie huyo mwalimu ndiye Mungu, uache kuabudu Mungu wako, uabudu mwalimu, haungekuwa bishop leo. Na hata sisi kama wanasiasa, ukiona tukichukua msimamo na tunakataa kuabudu mtu, hakuna mtu hatutaheshimu, hakuna mtu hatupei heshima inayemtosha. Lakini jambo tumesema mambo ya kuabudu binadamu, hiyo liwe liwalo, hatuwezi. Tuko kwa mambo ambayo mnajua yanaendelea nchi hii, na hayo mambo yenye yanaendelea mengine ndio mnaona wananchi wakishurutishwa. Tunakuja hapa Kinangop, tunaambiwa tutapata constituency, tutapata basari, lakini tunasahau katiba yenye tuko nayo saa hii yenye tulipitisha 2010 inapea jukumu la kufanya delimitation ama kugawa constituencies kwa IEBC. Kwa hivyo hamfai kutuambia ati lazima tubadilishe katiba tugawe constituency ya Kinangop. Tuhakikishe we have resourced IEBC to start the work of delimitation of constituencies saa hii. Kama Kinangop inatakiwa ipate constituencies mbili, ipate saa hii.
Mnajua tuko kwa hii safari. Mnajua tuko kwa hii safari. Na inaonekana hii ngari yetu ya wheelbarrow kuna watu wako na madharau na yeye. Na sisi tunajua Wakati tulitafuta serikali, tulikuwa na our president na His Excellency the Deputy President. Kuna watu wamekuwa wakimpaka matope, wakikosea Deputy President heshima. Your Excellency, utapigwa vile wahubiri wametuambia, utapakwa matope, utaingizwa kwa mahali ambaye sio yako. Watajaribu kumaliza sura yako, watajaribu kupanga mipango kidogo kidogo ya aibu. Lakini hawa wananchi sisi tumewasikiliza vile wanaonekana hawa ni vile wa huko Murang'a pale tunatoka na Kang'ata na Ndindi Nyoro, wanasema lugha ni moja. Hata sasa tumeondoka kwa ile, sio deni, ni ahadi. Kuna watu, kuna wanaume, Your Excellency Kwenya, allow me to say this. Unajua kwa hii siasa wanaume ndio wengi, na wakati wa siasa wanaketi pahali kugawanya serikali. Hapo hawa wananchi hawakuangi huko, wakina mama hawakuangi huko. Safari hii, Your Excellency, if you want genuine friends, don't leave the women behind. Na tungetaka ukiunda serikali, pesa ya hawa vijana, pesa ya hawa kina mama uweke ya kutosha, ndiyo mipangilio ya vijana na ya wakina mama iwe sawa sawa. Haunitwathitana.
Siku ya Ijumaa tumeona rais wetu ambaye tunampenda na kumheshimu akiwa na wasiwasi kidogo, akilalamika ya kwamba sisi tusipojipanga tutapangwa. Akilalamika ako na wasiwasi, sisi ni watu yake, tunadanganywa. Tungetaka kumhakikishia rais wetu tunampenda na hatuwezi pangwa na mtu kwa sababu tuko na mpango. Ama hatuna mpango? Na rais mwenyewe ndio alitupanga, akasema yake 10 na 10 ya nani? Tugari tuko kwa hiyo mpango. Tungetaka rais wetu arelax. Sisi ni watu ya mpango na asikuwe na wasiwasi juu yetu. Alitupanga vizuri na tunamshukuru na tunasema rais, ulitupanga vizuri, ukatuletea huyu jamaa anaitwa Ruto, ukatuambia ni mtu mzuri, na tumeona ni kweli ni mtu mzuri. Rais, ulikuwa na maono ya kiongozi, ulikuwa umeangalia mbele na ukapanga vizuri. Kwa hivyo tafadhali rais, sisi hatuwezi angusha wewe. Vile ulitupanga ndio tutakaa. Siko namna hiyo? Si ni yeye alitupanga? Alitupanga vizuri. Tutakaa na mpango wa Rais Kenyatta. Na rais, usikuwe na wasiwasi. Huyu Raila ananyemelea hapa, hawezi panga sisi, kwa sababu tunamjua, na wewe mwenyewe ulituambia ni mtu ya aina gani, na tukashika rais, tulishika vizuri sana. Kwa hivyo wewe rais, tafadhali, watu yako iko sawa. You relax, tuko sawa, ulitupanga vizuri. Kama ni huyu mtu ya katikati alisema sisi tulale kama bahasha, hawezi danganya sisi, anaweza kutudanganya? Kwanza juzi, unajua ametushangaza kanisani, hii mtu ya katikati anasema ati bibi ya mwanaume mwingine atakaa na yeye, akimaliza na yeye arudishie bwana yake. Mlisikia hiyo maneno? Mtu kama hiyo anaweza danganya sisi? Anaweza danganya sisi? So President, we are okay and we cannot let you down. Na ulitufanyia, wewe mwenyewe ulikuwa umeona kama hatusikii, ukarudia mara moja, ukafikiria hatusikii, ukatuambia mara 10, mara 15, hiyo maneno tukashika kwa akili zetu na ikaingia kwa roho yetu. So tuko sawa. Kati kwa doitu.
Unajua kuna watu wengine wanaenda wanadanganyana ya kwamba ati sisi watu wa eneo hili la Mount Kenya, rais wetu mpendwa akienda ati tutaachwa uchi. Mimi nataka kuwauliza, katiba ndio imesema rais atakuja aende. Kwani Mungu anaenda? Mungu anaenda? Si hata Uhuru akienda kama Kibaki, si Kibaki alituacha na Mungu? Kibaki alituacha na Mungu na katiba. Tukalindwa na nini? Na katiba Na Mungu. Ya pili, hawa viongozi wote wako hapa, kwani mnaona kama hawatoshi boga? Wanatosha boga ama hawatoshi boga? Mnatuamini ama hamtuamini? Mtatuamini kwamba hata Rais Kenyatta akienda nyumbani, sisi viongozi wenu tushirikiane na viongozi wengine na chini ya katiba tutakuwa sawa. Niguo eto na mundu atagukua ri ni athiaga thabarĩ, ni athiaga thabarĩ. Kwa hivyo hiyo maneno ya kuuziwa uoga, sijui kutakuwa namna hii, wacha niwaambie, hata ile siku rais atastaafu kikatiba, jua itatoka mashariki na jioni itaishia magharibi, na kutakuwa kawaida, hakuna kitu itabadilika, sababu tuko chini ya katiba.
Lakini hata Biblia inasema ati yeye Musa, Moses alipewa Joshua na Caleb kwenye safari. Lakini mara ya mwisho kuna yule alitumwa akaangalie Canaan. Munaelewa vizuri, kulikuwa na msaidizi wa Musa alikuwa ni Harun. Na mnajua yale Harun alifanya wakati Musa alienda kuchukua the commandment. Wakati Musa alirudi, huyu mmoja hapa Harun alikuwa tayari wameanza kuabudu miungu, the golden calf. Sisi tumekubaliana na Uhuru Kenyatta, ako na ndugu yake anaitwa Raila Odinga. Na huyu Raila Odinga ndiye Harun kwa hii serikali. Lakini pia ako na Joshua na Caleb. Joshua amekaa hapa. Joshua ndiye alitumwa huko nchi ya agano. Na yeye akawa na Caleb wakaenda mbele. Wewe sasa chagua Caleb. Unaweza chukua Moses Kuria ndiye Caleb wako, ama Ndindi Nyoro ama mwingine, mvuke huko Canaan. Na hiyo ndio ya muhimu zaidi. Mambo ya BBI tunayazungumzia. Hakuna mtu amesema BBI ati ni ile baya. Tunasema rekebisha. Ati kuna nafasi ya kurekebisha. Lakini nataka kuelezea kitu moja. Sisi tutaendelea kuelezea ukweli. Ni kipengele gani ambaye haifai ili musikie. Tutaendelea kuambia muisome. Lakini kazi yetu itaisha. John the Baptist, prepare the ways of the Lord. Akasema yote, akagojea watu wafanye yao. Sisi tunaelezea tu yale mazuri na mabaya ya BBI. Lakini kuna siku itafika, tutafika mwisho yetu. Tuelezee sasa, chagueni, manake yetu tumeyafanya. Lakini nataka kuwakumbusha kitu moja. Wale ambaye tuko tunaelewa uchaguzi ni wa siku tatu ya mwisho. The last 3 days. Ambaye kuna training of agents, mobilization of agents, na wale agent watakuwa ndani. We want to tell you, wale mna push BBI, we know that you have advantage of the last 3 days. Kwa sababu siku ya tatu ya mwisho, I can assure you we have no business training any agent. It is your business. Na tunajua you will train agents wa yes. Hamuta train agents wa no. We are not going to waste our 2 billion or 5 billion fighting you. Because already tuko na njia yetu mbele. It is not about BBI, it is about 2022. Na tutakuwa focused 2022. Hatuna tatushi hata moja. Safari yetu na mahali tunaelekea itakuwa ni ya kufaa. Mimi sina shida kwa roho yangu, kwa sababu naamini yale maombi ambaye mnaombea Deputy President, mnatuombea kila siku mkiamka. Saa hii tukitoka hapa, yale maombi ambaye yataingia huko mbinguni, hata yule kitendawili na watu yake wakijaribu kutenda mabaya, kuomba mabaya, kuna traffic jam huko juu yao hayatafika, lakini sisi tutalindwa na tunaendelea sawasawa. Kwa hivyo hatuna wasiwasi. Wakisema ni nini ni sawasawa. Mheshimiwa Kwea, rafiki yangu, yale yote umesema ni kweli iko, kwa sababu hata DP akisimama hapa najua atatuelezea ni gani yametendwa, na hakuna kazi ambayo imetendwa Kenya mzima bila William Samoei Ruto. Na yeye kazi yake ya mkono amefanya sawasawa, kwa sababu kazi ya bishop ni kupatia assistant bishop kazi ya kwenda akihubiri, na yeye assistant, na yeye bishop hawezi anza kupiga kelele ati assistant bishop ametembea sana na makanisa ni yake. Akienda kuhubiri huko Nyandarua, Laikipia ni sawasawa.
Ahubiri kila mahali. Lakini wewe bishop, kama umekuwa mvivu kidogo na umeanza kuona assistant bishop ameenda sana, wewe kuja tuelezee ukweli kama kuna maneno baya amefanya kwa kanisa. Yeye anahubiri watu waokoke na waingie kwa Mungu. Kazi ambayo zinafanyika Mount Kenya region, Kenya mzima, William Samoei Ruto amekuwa kwa mstari ya mbele kutangaza ni hii ni kazi yetu na Uhuru Muigai Kenyatta, mimi nikiwa mtu yake ya mkono. Na mimi nataka kuuliza jameni, ni wapi William Samoei Ruto alisimama akasema hii barabara nimekuja leo kujenga, ati hii barabara ni ya pesa zangu? Huwa anasema hii ni kazi ya serikali yetu na Bwana Uhuru Muigai Kenyatta, na amefanya hiyo ile kazi alipewa. Kama wewe ni mama, mzee akija na nyama na ugali, endelea kupika hiyo nyama na ugali na upatie watoto. Kwani mzee alileta hiyo nyama na ugali ikuliwe na watu wengine, si ni watoto? Na hii kazi ikifanyika yote, tunaendelea kusema ile imefanyika.
Mĩrũthi nĩ arĩirwo. Hata wewe Deputy President, hizo shida unarushwa, wewe utakaa gangari. Sisi na yule mtu nimwelezee watu wetu hii Mount Kenya yote, na tumesema hivyo, yule mtu ambaye hatakuwa kwa Hustler Nation ataenda wapi? Tutapeleka yeye nyumbani. Wajua Michuki ni yeye alipredict Uhuru atapata hiyo kitu. Sisi watu wa Murang'a tumefanya hesabu zetu na tumesema watu wote wa Mount Kenya saa hizi tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Anajua shida za wakulima, amekaa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, hajatukana Uhuru hata siku moja. Tumeona William Ruto ni mtu ambaye anatujali sisi ambao tumetoka Mount Kenya, na yule ambaye hatafuata hiyo line atakuwa yeye ameenda pande ambao sisi hatuendi. Hata nimuulize swali moja, wale wako Kieleweke, presidential candidate wao ni nani? Imagine ni Raila. Kieleweke inamaanisha Raila. Hiyo ndio candidate yao. Nyinyi mtaenda pande ya Raila? Mtaenda pande ya kitendawili? Mtu ambaye aliita sisi watu wa kawaida akatuita takataka, tunaweza mfuata? Nyinyi ni takataka? Nyinyi ni takataka? Wewe mkulima ambaye unafanya kazi ya kawaida, unalima mboga, unalima maziwa, unaitwa takataka. Sisi tunataka mcha Mungu William Ruto ambaye hajawahi tukana mtu wa Central. Thank you.
Mimi nataka niwahakikishie, hatuwezi kukubali kuwekwa reverse gear twende kwa mambo ya ukabila na chuki na mambo ambayo tulipita nayo. Sisi tunaweka forward gear, kila mtu afanye biashara, tuhakikisha kwamba vijana wetu wanafanya kazi, Kenya iweze kwenda mbele. Mnasema tuweke reverse gear ama tunaweka gear ya mbele? Si ni ya mbele ndio tutembee pamoja ama namna gani? Ndio mimi nataka msikuwe na wasiwasi kwamba hii makelele mingi inaletwa na watu wa kudandia na wa kudoea. Sasa mi nataka niwaulize nyinyi, hawa watu wote hawa ambao tunasikia siku hizi wanajaribu kuwa marafiki wa rais, lakini siku ile rais alikuwa anawahitaji hawa watu, si ndio walikuwa wapinzani wetu? Si ndio walikuwa wanasema hatufai? Si ndio walikuwa wanasema tuko wahalifu kwa sababu tulikuwa na kesi ya Hague? Sasa si Waswahili wanasema akufaae kwa dhiki ndiye rafiki, ama namna gani? Tuko pamoja? Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Hii Kenya tutahakikisha ya kwamba ni Kenya ya amani na ni Kenya ya maendeleo, na hiyo maendeleo sisi tunaelewa na tutatembea pamoja mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya hii tunaibadilisha kwa sura ya maendeleo na kwa kuhakikisha ya kwamba kuna biashara na tunaondoa umaskini mashinani. Na msikuwe na wasiwasi ya kwamba pengine ikifika next year na Mheshimiwa Uhuru, kwa sababu katiba inasema yeye atastaafu, ati hii program itakwama. Haiwezi kukwama. Hii program itakwama namna gani? Na mimi niko, si hii program nitasukuma iende mbele, kwa sababu ni program moja tulianza na rais. Tulianza tujenge foundation, tumejenga foundation, tumemaliza.
Ile kazi imebaki hapa sasa ni hiyo ya kukamilisha, ya kupanua nafasi za kazi na kuweka biashara kwa wananchi wote hapo chini, na hiyo kazi ndio mimi naelewa zaidi, kwa sababu tulikubaliana na rais hiyo plan iendelee namna hiyo. Lakini mimi nauliza nyinyi watu wa Nyandarua, mko na wasiwasi kweli kwamba rais akipumzika atakosekana mtu ya kusukuma hii maneno mpaka ifike? Mko na wasiwasi? Mko na wasiwasi? Ile kitu mimi nataka tuulizane na tusifanye makosa ni kwenda kutafuta watu ambao hawajui hii plan ilikuwa imeundwa namna gani. Mtu ya kitendawili atajua mahali Ndonyo Njeru iko. Hawa wengine wote watajua mahali Gadhara iko, na kwa Shemu wako na habari. Mtaenda kutafuta mtu ya kuja kuanzisha kufundishwa, ama mnataka mtu wako hapo tayari anasukuma kazi inaenda mbele?